Lakini tutakwenda kuangalia sehemu ya mwisho inayoambatana na kuimba, kama tunavyoweza kuona nyimbo hizi zinazoimbwa sasa hivi za kwaya au vikundi maalum ambavyo vinamwimbia Mungu. Basi tunapokwenda kujifunza leo kwa muda mfupi sana, tuweze kuomba. Baba, asante kwa sababu ni wakati mwingine tunakwenda kuliangalia neno lako na kusihi Roho Mtakatifu ule mwalimu uweze kutufundisha kanisa. Tunahitaji kujifunza ili tupate kujua jinsi itupasavyo na kupambanua tofauti na jinsi ambavyo huenda tunaelewa wakati huu. Asante Baba kwa sababu utatusaidia na kutujenga katika ufahamu na maarifa, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Maalum kabisa kama nilivyosema, tunajifunza juu ya kuimba. Sehemu zile mbili tulizojifunza tofauti mwanzoni asubuhi, kusifu na kuabudu, tuliweza kuona jinsi ambavyo maandiko yanasema katika Zaburi ile ya 150 mstari ule wa 6 kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Kwamba kusifu na kuabudu kuna mpasa kila mtu, kila mmoja ndani ya kanisa, kila yeye ambaye anasema ni mtu wa Mungu lazima awe na sehemu katika kusifu na kumwabudu huyu Mungu, Mungu wetu aliye mkuu, mwenye kuheshimiwa sana na kuhimidiwa. Lakini inapokuja kwenye kuimba, naweza kukawa na vikundi maalum vya kuimba kama tunavyofahamu leo, kwaya au watu ambao wanakuwa wanaimba maalum na ni nyimbo maalum ambazo wanaziimba walizojifunza kuimba ili kumwimbia Bwana. Sasa tunaweza kuona katika Biblia jinsi ambavyo kuimba kwa namna hiyo kulikuwako tangu zamani. Soma katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 17 mpaka 18. Hesabu 21 17 mpaka 18. Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu: bubujika e kisima, kimbieni, kisima walichokichimba wakuu, ambacho wakuu wa watu walikifukua kwa fimbo za enzi, kwa fimbo zao, kutoka lile jangwa wakaenda Matana. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wimbo. Ina maana wao wenyewe walijifunza jinsi ya kuimba Israeli wakati huo. Kwa hiyo ulikuwa ni wimbo ambao walikuwa na uimba. Lakini pia tunaweza tukaona wimbo ambao waliimba Debora na Baraka katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunaweza kuona pia wimbo ambao waliimba Debora na Baraka katika kitabu cha Waamuzi sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao, muhimidini Bwana. Sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi naam mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Kwa hiyo huyu Debora na Baraka wawili hao walikuwa na wimbo huu. Maana yake ni kwamba walijifunza wao wawili jinsi ya kuimba huu wimbo. Amen. Kwa hiyo kuna kujifunza kuimba. Watu wanajifunza jinsi ya kuimba. Kwa hiyo kuna kuwa na sauti, sauti sio ya kwanza, sauti ya pili sio ya ngapi. Kuna kujifunza kuimba, na wanajifunza kuimba au tunajifunza kuimba hivyo kwa ajili ya kumwimbia Bwana, kama tunavyoweza kuona katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 25 mstari wa 6 mpaka 7. Watu wanajifunza kuimba kwa ajili ya kumwimbia Bwana. Ndivyo tunavyoweza kuona leo katika vikundi vya uimbaji kama vya kwaya, watu wanajifunza kuimba ili wapate kumwimbia Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 25 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mambo wa Kwanza wa Nyakati sura 25 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa wanaamriwa na mfalme. Na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana, waliofundishwa kumwimbia Bwana wote waliokuwa wastadi walikuwa 288. Kwa hiyo hii kilikuwa ni kikundi cha watu 288 waliofundishwa kumwimbia Bwana, walikuwa ni wastadi. Kilikuwa ni kikundi kama leo tunavyoweza kuona vikundi ambavyo vinamwimbia Bwana, kama jinsi ambavyo sisi pia tumekusanyika leo kutoka sehemu mbalimbali na tukiwa na vikundi vya kumwimbia Bwana. Amen. Tuko pamoja. Sasa katika kuimba na kumwimbia Bwana kulikuwa na jumbe mbalimbali. Kulikuwa na mafundisho katika jumbe hizi walizokuwa wanamwimbia Bwana. Kulikuwa na maonyo. Kulikuwa na jumbe mbalimbali ambazo walikuwa wanawasilisha hao ambao wanaoimba. Hawakuwa kuimba tu kama kuimba. Kama jinsi ambavyo leo sisi tunavyoweza kuona uimbaji huu. Karibu kila kikundi kilichoimba hapa kimekuwa na ujumbe fulani ambao wamekuwa wakiuwasilisha. Hakukuwa au hakuna wimbo ambao nimeusikia hapa ambao haukuwa na message. Nyimbo karibu zote zina message, zina ujumbe ndani yake, zina mafundisho, au nyimbo hizo zina maonyo ndani. Tuko pamoja? Kwa hiyo nyimbo hizi sio nyimbo tu kama nyimbo, lakini nyimbo hizo sasa zinakuwa ni mahubiri. Tunaelewa? Ni mahubiri kwa njia ya uimbaji. Ni nyimbo ambazo ndani yake zina maudhui, zina mafundisho. Nilisikia hapa kwaya kutoka Pugu ikiimba kwamba tuhakikishe tuwafundishe watoto wachanga wasije wakaiacha imani wakarudi nyuma. Hayo ni mafundisho. Amen. Na wale walio watendakazi, wale walio viongozi wanafahamu hii habari ya kuwafundisha na kuwafuatilia watoto wachanga kiroho, na ni mafundisho, ni ujumbe ambao tukiusikiliza sasa ni mahubiri kabisa ambayo yanatosha kumfanya mtu anaposikia wimbo huu akapokea kutoka kwa Bwana. Amen. Wameimba watu Makondeni hapa wakisema ole wangu nisipoihubiri Injili. Ni neno la Mungu, ni mahubiri kutoka katika Biblia ambayo tunafundishwa kwamba ole wetu tusipoihubiri Injili. Amen. Kwa hiyo ni onyo, sio wimbo kwa ajili ya kuburudisha, sio wimbo kwa ajili ya kufurahisha watu, sio wimbo kama wimbo tu, lakini ni wimbo ambao ndani yake kuna neno la Mungu, kuna mahubiri, kuna mafundisho. Yombo umeimba hapa wimbo ule wa kiburi, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kwa hiyo wimbo huu ulikuwa na maana, ulikuwa na mafundisho ndani yake. Ile sio pambio, sio sifa, wala sio wimbo wa kuabudu. Kuna ujumbe ndani ya wimbo. Kwaya ya kanisa hapa Eklesia waliimba wimbo ule ulikuwa unasema mimi ni mshindi. Ule wimbo ndani yake kuna fundisho la imani. Amen. Ningeweza kuangalia hivyo kwaya zote, Boko Mnemela walisema peleka, peleka neno. Dorcas walisema hili aliyesamehewa dhambi zake. Watoto hapa Wapugu wameimba, malaika mbinguni wanashangilia kwa ajili ya mmoja tubuye dhambi zake na nini. Kwa hiyo utaweza kuona hivi ni vikundi vya watu wanaomwimbia Mungu, lakini wamefundishwa kuimba ili kuwasilisha ujumbe. Amen. Angalia sasa Isaya 48 mstari wa 20. Isaya sura ile 48 na mstari ule wa 20. Haya, tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Kaldayo, hubirini kwa sauti ya kuimba. Ndicho wanachokifanya hapa, kuhubiri kwa sauti ya kuimba. Tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni, Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Wanahubiri kwa kuimba, wanafundisha na kuonya kwa njia ya nyimbo. Wakolosai sura 3 mstari wa 16. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana, sikiliza vizuri, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo. Sasa ninachotaka kufundisha hapa ni nini? Zinapokuwa ni nyimbo hizi ambazo tunazisikia sasa katika vikundi ambavyo vimefundishwa kuimba na kuwasilisha ujumbe kama hivyo, ni tofauti na kusifu, ni tofauti na kuabudu ambako kuna wahusu watu wote. Lakini hapa inakuwa tu ni kikundi fulani ambacho kimekaa kimejifunza na kinakuja mbele yetu kuja kutufundisha, kuja kutuonya au kututia moyo au ujumbe wote ule ambao wanao kwa njia kutuhubiria kwa njia ya wimbo. Nyimbo hizi hazipaswi kuambatana na chochote kile kingine ambacho kitasababisha watu wasipokee huo ujumbe. Maana yake ni nini? Utaweza kuona nyakati hizi tulizo nazo, nyimbo zimefanyika kuwa ni show. Watu wanaimba kama show katika madhabahu ya Bwana. Wanacheza cheza, wanaruka, na wakati mwingine wanaita na madansa, wanadansi, wanadansi, wanadansi. Hawa watu wanapoteza maana ya kuimba kwa vikundi. Kuimba kwa vikundi ni watu ambao wanakuja kutuhubiri kwa njia ya kuimba. Ni watu ambao wanataka kutuletea ujumbe kwa njia ya kuimba. Hawaji kutuonyesha jinsi wanavyojua kucheza. Hawaji kutufanyia machezo kama yale ambayo aliyafanya binti Herodia wakati wa birthday ya baba yake Herodi. Akafanya machezo pale mbele ya wakuu, alafu akaambiwa, binti, umefanya machezo ambayo umewafurahisha sana watu hapa. Sasa omba lolote lile utakalo, mimi baba yako mfalme nitakufanyia. Alafu yule binti akaenda akamuuliza mama yake kwamba niombe nini, akamwambia nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Hatufanyi machezo mbele za Bwana, lakini tunahubiri na kuimba mbele za Bwana. Amen. Sasa utaweza kuona jinsi ambavyo sasa hivi kanisa linachukua staili ya dunia. Duniani watu wanapoimba hawamsifu Bwana. Duniani watu wanapoimba na kucheza sio kwa ajili ya Bwana.
Watu wale wanaimba na kucheza kwa ajili ya kuwafurahisha watu walioko mbele yao. Wanafanya nyimbo na machezo kama burudani. Wanafanya nyimbo hizo na machezo sio kiroho, wapo kimwili zaidi, sio kiroho. Sisi tunapoimba na kumwimbia Bwana hatuko katika mwili, lakini tunakuwa tunaleta message ya rohoni. Tunaimba katika roho. Amen. Kwa sababu hiyo sio sahihi wakati kama huo, kama nilivyo mimi sasa hivi ninahubiri hapa, alafu nianze kucheza cheza, nicheze sarakasi, ninaruka hivi, alafu napiga, wanaita nini? Wanaita samasoti. Napiga samasoti na kuja upande huu, alafu nasimama na hubiri. Mimi nakwambia hutapata ujumbe nilichokihubiri. Utakachoondoka nacho hapa yani ile samasoti ya leo ile ni mpya, staili nyingine sijawahi kuiona. Hicho ndicho utaondoka nacho, lakini si mahubiri yale ambayo mchungaji amehubiri hapa. Sasa na waimbaji vile vile ni wahubiri, sio watu wa kufanya machezo. Kinachofanyika sasa hivi, watu wamechukua staili ya duniani ile ambayo tunaiona, watu ambao wanaimba wako mwilini, wanawaimbia wanadamu, kuwafurahisha wanadamu. Hata jumbe zile wanazoimba ni za mwilini kwa ajili ya kuwafanya watu wafurahi, watu wacheke, watu wajisikie vizuri, yani ni kwa namna ya mwilini. Kwa hiyo vile vile atakao watu wanacheza pale ili macho yenyewe na yenyewe yaburudike, macho yaone jinsi ambavyo yule mtu anafanya hivi, wengine wanakwenda huku, wengine wanakimbia, kiasi kwamba ile shughuli yote ile inakuwa ni shughuli ya kimwili ya kumfurahisha yule anayetazama na kusikiliza kimwili. Sisi tunapoimba huwa hatufanyi comedy. Tunaimba habari za kweli, lililo neno la Mungu la rohoni, ujumbe wa kweli kabisa ulio hai utakaomfanya mtu auone uzima wa milele. Ndiyo maneno ambayo tunayaimba madhabahuni. Amen. Tunapoimba madhabahuni hatufanyi comedy. Tunapoimba katika madhabahu ya Bwana hatuwafurahishi watu. Tena tunaweza tukawa tunaimba ujumbe mkali ambao ni kama upanga ukatao kuwili unaozigawanya nafsi za watu ndani. Mtu anahukumiwa kwa sababu ya wimbo na ujumbe ambao anausikia. Sio comedy, sio mahali pa kucheza. Lazima tuwe serious, tuwasilishe ujumbe ambao tunaupeleka kwa watu, na sisi wenyewe tukionekana kwamba ni watu ambao tumemaanisha. Amen. Tuko pamoja. Kanisa, tuko pamoja. Kwa sababu hiyo utaweza kuona sasa hivi kwaya zinapokuwa zinaimba madhabahuni, jumbe hizo zinakuwa hazina nguvu, haziwezi kuwabadilisha watu. Sio maneno yaliyo roho, kwa sababu watu badala ya kusikiliza message wanaangalia ile design ambayo watu wanafanya, si wanafanya nini hapo madhabahuni, na watu wanachukuliwa na hilo. Wanasayansi wanasema kwamba macho au kitu unachokiona kwa macho kina nguvu mara mbili zaidi ya kile ambacho unakisikia. Macho yana nguvu zaidi kuliko masikio. Maanake ni kwamba mtu anapokuwa anaimba huku anafanya show fulani, ile show anayoifanya ambayo watu wanaiona kwa macho ina nguvu ya kufanya yule mtu asiutilie maanani ujumbe ambao anauwasilisha pale kuliko matendo anayoyaona pale mbele. Kwa sababu hiyo, adui wakati huu amefanya uimbaji kuwa burudani, uimbaji kuwa kitu cha kufurahisha watu, ni kama comedy. Ndugu zangu, hatumwimbii Mungu comedy, tunamwimbia Mungu neno liokoalo, neno lililo uzima. Na kwa njia ya uimbaji watu wanatakiwa wapokee uzima. Kwa njia ya uimbaji watu wanatakiwa waokolewe. Kwa njia ya uimbaji watu wanatakiwa wafunguliwe. Sio comedy, sio kufurahisha watu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima turudi katika uimbaji ule ule uliokuwa nyakati za Biblia, wakati ambao watu walikuwa wanaimba na watu waliokuwa wanasikiliza zile nyimbo pale pale walipo, kwa sababu ilikuwa ni roho anafanya kazi. Unasikiliza wimbo umekugusa ndani rohoni, machozi yanatoka kwa sababu ya wimbo ambao unaosikia.
Ndani yako Roho wa Mungu anatenda kazi. Lakini nyakati hizo nazo, ni nani ambaye anaweza kutokwa na machozi kwa kupitia nyimbo ambazo watu wanaonyesha design na style mbalimbali za kwenda huko, unarudi, sio unafanya hivi? Nyimbo hizo haziwezi kuwa za rohoni, zitaishia kuwa nyimbo ambazo ni burudani, hata kama ujumbe wenyewe haukuwa burudani, lakini walichokiona mtu pale mbele ameiona burudani. Nyimbo zinatakiwa ziokoe watu. Nyimbo zinatakiwa wimbo uponye watu. Ni mahubiri hayo kwa njia ya uimbaji. Nyimbo zinatakiwa ziokoe watu. Mtu anayesikia ule wimbo akasikia ule ujumbe, yeye mwenyewe anatakiwa afike mahali apige magoti, aongozwe sala ya toba, kwa sababu amesikia wimbo ambao umemgusa. Lakini sisi tunachokiona leo, si waseme ninyi mlioko hapa mnaoimba, lakini nazungumza habari ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi duniani. Uimbaji unakuja na show, watu wamevaa vazi fulani hivi ya show, alafu tayari ukishapigwa pale wimbo wanaanza watu wa show. Hilo sio kanisa la Mungu. Sasa tunaligeuza kanisa kuwa pango la wanyang'anyi kabisa. Haipaswi kuwa hivyo. Nyumbani mwa Bwana hatupasi kufanya hivyo. Kama tunataka burudani, undeni vikundi vya burudani, lakini tusitumie jina la Bwana vibaya. Huko ni kulitumia jina la Bwana vibaya. Kwa hiyo nikasema neno hili itabidi nifundishe na liwe ni fundisho kwa kanisa letu. Amen. Liwe ni fundisho kwa nini? Kwa kanisa la kwetu. Na wengine si tu sasa kucheza, yani wamechukua dunia kule kama ilivyo, na kila mmoja kwa staili yake. Wengine wameenda kuchukua ngoma za miungu wamezileta na kuzifanya staili hizo kuwa ni nyimbo za kumwimbia Mungu. Wanachukua kabisa zile nyimbo za nani? Nyimbo za yani style zile za kuchezea mizimu. Ninyi hamjui kwa sababu hamuelewi vitu hivi. Lakini ndivyo ilivyo. Watu wanacheza kwenye zile wanacheza, kwa mfano wanacheza, wanaruka, wanaruka mpaka mtu anapandisha maruhani. Sasa staili hiyo hiyo wanamwimbia Yesu. Hizo ni ngoma za miungu hizo. Wataka kupandisha maruhani hapa. Kwa nini tunakwenda huko? Biblia inasema kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii, tusifanye mambo ya mataifa, tusilete ngoma za miungu kanisani, tusilete dansi kanisani. Watu wa duniani wanatakiwa waje kujifunza kwetu sisi. Sisi leo tumeishiwa na Mungu ametuacha namna hiyo, lakini tumeishiwa kiroho. Tunachukua style za dansi, tunachukua style sijui za ngoma gani, sijui huku zinachezwa, sijui za bongo flavor, sijui vitu gani. Unaleta bongo flavor kanisani. Bongo flavors ile sio uvuvio wa Mungu, ule ni uvuvio wa roho zingine. Unachukua hayo unayaleta kanisani, hilo kanisa litakuwa na Mungu kweli? Unachukua ufunuo wa giza wa kuzimu, unakuja kuutumia ufunuo wa kuzimuni kuja kumsifu Mungu aliye hai katika madhabahu ya Mungu. Huyu Mungu atashuka hapo? Nauliza, huyu Mungu atashuka hapo? Alafu je, Mungu ameishiwa? Huyo Mungu amefilisika kwa namna ambayo hawezi tena kutufundisha nyimbo zinazoshusha uwepo wake, nyimbo zinazoleta uwepo wa Mungu. Hata kama ninavyo maandiko tumejifunza hapa asubuhi jinsi ambavyo Mungu anakaa mahali penye sifa. Hivi ni kweli Roho Mtakatifu ameshindwa kutufundisha kwa sauti yake mwenyewe na kwa namna yake yenyewe ambayo itamfanya yeye Mungu akae katikati yetu? Twende tukachukue bongo flavor, tukachukue sijui taarabu, tukachukue mduara sijui ni singeli, tunaileta kanisani. Roho Mtakatifu ameishiwa kiasi hicho? Lakini kwa sababu kanisa tumeruhusu na namna hiyo tunamfanya Mungu atuache. Roho Mtakatifu atatuacha kwa sababu tunakwenda kuchukua visivyo vya Mungu tunavileta kwa Mungu.
Kanisa tusifike huko. Kanisa tusiende huko. Kama tunamhitaji Mungu awepo katikati yetu ndani ya kanisa nyakati hizi za kumalizia, tusilete singeli nyumbani mwa Bwana. Tusilete bongo flavor nyumbani mwa Bwana. Tusilete ngoma za kienyeji nyumbani mwa Bwana. Tusilete machezo ya duniani, machezo ya ngoma sio za miungu, tusilete hayo nyumbani mwa Bwana. Amen. Kama mtakuja kufanya baadaye huko, mimi wakati sipo, shauri yenu. Lakini mimi nalifundisha kanisa leo. Tunaweka misingi ya kanisa leo. Kanisa lipasalo kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima tuwe na mstari ulionyoka kwamba sisi ni watu wa Mungu. Amen. Tunaenda kuchukua zile si ngoma gani, si zile za Afrika Kusini zile makirikiri na zile zingine, si wanaita nini, si Yerusalemu, si wanaita Yerusalemu, si vitu gani, tunaleta kanisani. Ule ni uvuvio wa kuzimu, vitu vile vinatoka kwa mashetani. Tunachukuaje mambo ya mashetani tunayaleta katika madhabahu ya Bwana? Tujiulize, ni wapi tulikoanguka? Tumekosea wapi? Roho wa Mungu ametuacha wapi? Tuko wengi namna hii. Mungu hawezi kushindwa akashusha katikati ya watu wetu hapa nyimbo zilizoko rohoni za kuja kuimba hapa, na tukaimba tukaona uwepo wa Mungu umeshuka hapa. Kwa hiyo kwaya tunapoimba tangu mwanzo tuangalie hizo sauti zimetoka wapi. Hizo sauti ambazo tunakuja nazo kanisani tunazojifunza zimetoka wapi? Na namna hiyo hiyo, kwa mfano hata upande wa wapigaji wa vyombo. Leo kanisa linakwenda kurekodi kwenye studio za watu wasiomjua Mungu. Tunakwenda huko, sio vizuri. Tunafanya hivyo lakini sio vizuri. Ziko studio za watu waliookoka, zipo. Zipo. Na inatupasa tuangalie kama hawa ni watu ambao wameokoka kweli, wanatupigia vyombo hivyo. Lakini tunakwenda kwenye studio za mataifa kabisa, wale ambao wanapiga dance na wanachukua zile zile za dance zile ndio wanazipiga kwenye nyimbo zetu hizi za kwaya. Tumefanya nini? Maneno ya kumsifu Mungu, mziki wa dance. Ule sio uvuvio wa kimungu, ndugu zangu. Tunajiweka sisi wenyewe njia panda. Tunasema tunamsifu Mungu, lakini sifa hizo zisipokelewe huenda. Kwa tunajisifu wenyewe, tunamsifu shetani. Na shetani anacheka. Anasema watu wananikemea, hawanitaki, lakini nyimbo zangu wanazipenda. Wanasema wanitaki, lakini mziki wangu wanaupenda. Sio umebadilisha maneno tu. Huu mziki wa kwangu umebadilisha maneno tu. Tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kwamba tuwe watu wa kiasi. Amen. Watu wa Mungu, sio unacheza unaanza kutikisa tikisa maungo yako, unaanza sio kuleta majaribu kwa watu wengine, unazungusha na kiuno hapa. Wewe ni mtu wa Mungu kweli? Huku tunamhubiri shetani, huku tunazungushiwa kiuno humo ndani. Tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Na sisi walimu wa kwaya, mwalimu wa kwaya tumwangalie mwalimu ana roho gani ndani. Huyu mwalimu kama ana roho ya upande ule kule wa pili kule, atatuletea mambo hayo hayo. Lazima mwalimu anayefundisha kwaya, mwalimu anayetufundisha nyimbo za Mungu, yeye mwenyewe awe mtu wa Mungu. Wakati mmoja alikuja mwalimu mmoja wa kwaya hapa, akasema, hey, baba, mimi ni mwalimu mzuri na huwa napenda kujitolea tu kwenye makanisa nafundisha. Kwa hiyo na hapa nasikia kuna wakati tunaanza tu hapa ni kanisa, basi na mimi najitolea, mimi nitakuwa nakuja hapa kufundisha kwaya. Nikamwambia wewe ni mwalimu?
Nafundisha sehemu nyingi tu, ukipita unauliza huko. Huwa nafundishaga kwaya. Nikamwambia haya, fundisha. Nikamwambia wewe tutaona huo walimu wako. Akiona nipo hapa najifanya staili. Nikamwambia mwalimu, sikiliza. Hii kwaya hapa sio nyimbo za kuburudisha watu. Hapa tunamwimbia Mungu. Kwa hiyo wanakwaya wote lazima kuja kwenye maombi ya mkesha. Ndipo unapoweza kufundisha kwaya na ndipo mwanakwaya anapoweza kuimba kwenye kwaya na kuhudumu Jumapili. Kwa hiyo mwalimu, nashukuru kwamba umejitolea kufundisha. Lakini Ijumaa hii, kuanzia Ijumaa hii unahitajika kwenye mkesha wa maombi, ili sasa ufundishe vitu vya rohoni. Maana sisi tunajifunza neno la rohoni na tunamwimbia Bwana katika roho. Kwa hiyo nikuone kwenye maombi ya mkesha Ijumaa. Ndio ilikuwa siku ya mwisho kumwona huyo mwalimu. Hakuonekana tena. Siku moja nikakutana na mtu akaambia kuna baba mmoja hivi mweusi mweusi hivi mfupi, nasikia anakuja hapo kanisani kwenu kufundisha kwaya. Nikamwambia ni kweli mtu kama huyo ndio. Akasema wewe, yule mtu ni hatari, anafundisha hapo. Nikamwambia sijamuona sasa hivi wiki ya pili. Akasema afadhali. Yule mtu ni hatari sana, anachafua na kuharibu makanisa ya watu. Hakuwa mtu wa rohoni. Yeye alikuwa anajifanya ujanja, sio anaanzia sauti huko, anazunguka zunguka na nini, lakini kumbe hatimaye baadaye wale mabinti walioko pale wale makwaya pale ndio wanakuwa anawafanya kuwa wake zake. Kwa sababu hii watu wanaoingia kwenye hiyo kwaya na walimu wenyewe wa kwaya lazima tuwe watu wa rohoni. Amen. Ndio wachungaji, hakikisheni watu ambao wanafanya huduma hiyo, maana tumejifunza jinsi ambavyo kuimba ni kuhubiri kwa njia ya kuhubiri kwa njia ya huwezi kuwa mhubiri ambaye hauombi. Kwa hiyo kwa sababu unatuhubiri hapa, sisi wengine tunakusikiliza kule, tunataka tukuone wewe mhubiri kwa njia ya uimbaji. Huo unakuja kuomba, tujue ni mtu wa rohoni, unatuimbia katika roho na sisi tunapokea katika roho. Amen. Tuko wote pamoja. Kwa hiyo ningeweza kuhitimisha tu kwa kifupi kwamba kwa sababu kuimba ni kuhubiri, na tumeweza kuona jinsi ambavyo tumeambiwa tuweze kuonyana na kufundishana kwa njia ya nyimbo. Sisi hatutoi nafasi yoyote ile kwa kwamba uimbaji uchukue nafasi ya comedy kanisani, kufurahisha watu na kuchekesha watu na kuburudisha watu. Hatuimbi hapa kuburudishwa, kama jinsi ambavyo sipo hapa kuhubiri kwa ajili ya kuwaburudisha. Na wahubiri neno la Mungu la kweli la uzima, si waburudishi watu hapa. Ninahubiri neno la Mungu. Amen. Na waimbaji ni hivyo hivyo. Waimbaji hamji kuimba ili mtuonyeshe staili zenu za kuimba, za kucheza kwamba mnajua kucheza. Kama mnataka kucheza, anzisheni kikundi kingine cha kucheza. Sisemi kwamba muimbe mkiwa mmesimama kama mnazi. Hata mnazi ukiwa upepo huwa unayumbaga mtu. Hakuna mnazi ambao unasimama kama mlingoti wa chuma. Hiyo nafasi ya kuonyesha hisia kimwili ipo. Amen. Lakini tunatakiwa tuwe watu wa nini? Watu wa nini? Wa rohoni, tena wa kiasi. Biblia inasema kwamba tuwe watu wa kiasi. Yaani usizidishe. Ukizidisha, watu wanasema too much is harmful. Ukizidisha inaleta madhara. Mtu anahama kutoka kwenye masikio anakuja katika macho. Ukija katika macho, huyu mtu amekwisha kuja mwilini. Hasikilizi ujumbe, anaangalia machezo. Basi kwa neno lifupi nichukue muda wa uimbaji. Bwana awabariki sana.
Kwa ajili ya baba yetu Askofu.